So nafahamika kwa jina la Mohamed Gawaza, nadhani wengi sana wananifahamu. So kuna kitabu ambacho kinauzwa cha ujasiriamali, na hii ilikuwa ni changamoto ya muda mrefu sana. Wengi sana walikuwa wakinipigia simu wananiulizia, vipi, una kitabu mwalimu? Lakini leo hii niwaambie kwamba kitabu kishapatikana, kipo, kina peji 76, kina masomo zaidi ya 18 mpaka 20 nadhani. Tunahusiana na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Vile vile kuna utengenezaji wa usindikaji wa vyakula mbalimbali, nadhani nimezungumzia katika peji za mwisho kabisa kule. So hichi kitabu ukipata kina manufaa kwa ufupi. Kwanza kabisa kina malighafi ambazo unatakiwa uzitumie katika utengenezaji wa bidhaa mbalimbali, zote nimeziorodhesha pale. Kama nimeziacha nadhani chache. Vile vile kuna safety gears, zile vifaa kwa ajili ya kinga nimevitaja pale ambavyo inatakiwa mtu kabla hajaanza kutengeneza bidhaa yake awe amevaa, make sure amevaa hivyo. Alafu katika kila procedure ambayo nilikuwa natembea nayo, labda katika sabuni za vipande nilikuwa nataja na formula ambayo inahusika katika utengenezaji. Formula si chini ya moja, labda unaweza kutumia formula hii au ukatumia formula hii. Vile vile unatakiwa utumie zile tunaita vipimo maalum ambavyo vilikuwa vikitumika moja kwa moja katika utengenezaji wa hivi vitu. Then nikataja na faida na hasara ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali. Kwa mfano labda nilikuwa najadili sabuni za maji, nikawa nataja na faida zake ambazo zinatokea katika utengenezaji wa sabuni yako hiyo, au hasara zake ambazo mtu anaweza kupata katika hizo vitu na kadha wa kadha. Baadaye nikaja nikatiririka nikashuka katika utengenezaji wa shampoo, hand wash, nikatengeneza katika vile vile ndio wanaita disinfectant, sabuni kwa ajili ya chooni. Nadhani wengi sana hii ni changamoto na wanaipenda sana, lakini hawajui kwa jinsi gani wataweza kutengeneza hiyo bidhaa yao. So katika kitabu nimeelezea mtu akitaka atengeneze hand wash anatengeneza vipi, akitaka atengeneze disinfectant, dawa kwa ajili ya kusafishia chooni, nimeelezea. Vile vile kuna utengenezaji wa jiki. Jiki nimeelezea katika formula moja tu, sikutaka kuchanganya sana watu kwa sababu ina formula nyingi nyingi zaidi. Hata hizi sabuni zina formula zaidi ya trillion, unasema kila mtu ana formula yake, huyu anatumia hii, anatumia hii, na huyu anatumia vipimo hivi. Mwisho wa siku sabuni inakuja kutokea ile ile. Kwa hiyo mimi nimetumia formula ambayo simple way kumwezesha mjasiriamali akatumia hiyo njia akaweza kutengeneza bidhaa yake bila kuuliza swali lolote, japokuwa bado changamoto zimekuwa ni nyingi sana, watu wanakuwa complain, wanalalamika wengine, bwana hujaweka kitu fulani, kwa sababu huwezi ukamridhisha kila mtu na huwezi ukamfurahisha kila mtu, si ndio? Kwa wengine wanashukuru, bwana kitabu ni kizuri, big up, kimenisaidia, kimeniokoa, lakini wengine bado wanasema mwalimu, kitu fulani mimi sijakielewa. Kwa hiyo ni changamoto zinazotokea, na hii inaitwa sunnatul haya, kwamba watu lazima wapate shida katika kitu ambacho wewe umekidesign, umekiconstruct, kutengeneza. Uwezo watu wote wakaja kuelewa kwa wakati mmoja, kwa sababu kuna wengine wanakuwa wanachelewa katika uelewaji, wengine wanawahi katika uelewaji, lakini mwisho wa siku wote inabidi wafikie lengo la waweze kutengeneza hizo product zao na waweze kuzalisha malighafi mbalimbali, mwisho wa siku wamiliki uchumi na wamiliki viwanda. Lakini niwatakie tu siku njema, na kuna kitabu kingine tunakiandaa ambacho kitakuwa kina utengenezaji wa bidhaa nyingi nyingi za viwandani, lakini hawa sasa kwa wajasiriamali wakubwa ambao wameshaanza kumiliki viwanda, wameshaanza kumiliki uchumi, yani wamechukua tuseme mtaji zaidi ya milioni 5 kwenda juu. Kwa hiyo kitabu nadhani kitawafaa sana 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 sana, kwa sababu tutahusisha na utengenezaji wa vitu kibao kibao kabisa. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa niseme asante sana. Kitabu hichi kinapatikana kwa njia ya soft copy. Kwa hiyo mtu atakayetuma pesa yake kupitia namba zangu za Tigo 0718567689 atatumiwa muda huo huo hichi kitabu kupitia WhatsApp account yake au email account yake. Niseme shukrani sana. Hichi kitabu kitauzwa kwa shilingi 7,000 tu. I say big up to wewe mpaka muda huu unanisikiliza. Ikiwa bado hujasubscribe kupitia YouTube channel yetu, basi nafasi yako sasa kusubscribe, kwa sababu utapata update na trend nyingi sana ambazo kila tukitoa video siku za mbele utakuja kufahamu kipi kinajiri.